Alhaju ruknun min arkani lislam alkhams. Kwanza, kabla ya kuingia katika kuzungumza nguzo ya hija, tutambue kwamba hija ni nguzo katika nguzo za Kiislamu tano. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar maarufu sana, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema buniya lislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zaka wa saumi ramadan wal hajj liman istataa au lilmustati. Nguzo hizi tano, na hizi ni nguzo tu, ni nguzo, jengo bado. Uislamu una nguzo tano, bado kuna kuta, bado kuna room zake, bado kuna ya, sasa Uislamu, mtu akisema kwamba mimi nishakamilisha nguzo, bado hujakamilisha Uislamu. Hizo ni nguzo tu ambazo Uislamu umesimama pale. Kuna vitu vingine vinakuhusu. Vipi hivyo vitu vingine? Kuishi Kiislamu, sema ukweli, usisengenye watu, kuwa na akhlaqi nzuri, kuwa na tabia nzuri, ishi vizuri na majirani zako, wasaidie wasiojiweza, wasaidie wajane na mayatima, wazazi wako natakiwa uwatii, be kind, kuwa mtu mkarimu kwao. Yote haya ni katika hayo mengine Uislamu, the way of life, system yako yote ya kuishi. Uwe wadudun mahbubun, uwe ni mtu ambaye unawapenda wenzako, unawapendelea kheri, huwajiruhi, kama alivyosema Mtume, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mzuri ni yule ambaye wenzake watasalimika na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Unaona, hayo ni mambo mengine. Nguzo tumeshaziacha huko. Sasa hizi ndizo zinazomfanya Muislamu akakamilisha jengo lake lote likawa ni bunyanun mutakamilun mashidun au mushayyadun, ni thabit kutokamana na nini? Kuongezea baada ya jengo. Lakini ukiona kwamba ushasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ushajiona kwamba unasimamisha sala tano kwa siku, ushaenda zako Maka kuhiji, ikifika mwaka unatoa zaka, unafunga Ramadhan, ukasema basi nimemaliza, mimi sitokuwa na adabu kwa wazazi wangu, wala sitowaheshimu wadogo wala wakubwa, au majirani mimi sina habari nao, mimi nitakuwa bakhili kwenda mbele, mimi nitakuwa sina ninayemwogopa, wala mkono wangu huu utakuwa ni salitun likulli ahad. Utakuwa bado wewe hujaujua Uislamu wako vizuri, kwa sababu hizi ibada zote hizi kwanza zinakufundisha namna ya maisha, watu wanavyoishi. Ukienda Maka, mbali na kwamba unahiji, lakini umechanganyikana na watu, wallahi utajifunza namna ya maisha, kwa sababu hapa kuna watu watakukera, unajifundisha subra, kwa sababu kila pahala pana watu na kila watu, kila mmoja na tabia zake kutoka kwao wamekuja nazo pale, na uko nao pale katika yale mahema ya Mina ambapo tunakaa pale, tunakaa siku tatu mpaka nne, kwa sababu ile yaumu tarwiya tunaenda Mina ile siku ya 8 tunakaa pale Mina kidogo, tunalala pale. Siku ya 9 tunaamkia Mina, tunaenda zetu wapi? Arafat, tunashinda kule. Sasa hapo ujue ni wote mahujaji kama ni milioni 5, wote milioni 5 tunaenda kwa pamoja, kila mtu anakaa sehemu zao tu, mmewekewa mahema, wanaenda zao Arafa wote, kwa sababu Arafa ni nguzo katika nguzo za hija. Ukiikosa huna hija. Alhaju Arafa, Mtume anasema hija ni hii Arafa. Utakuta hata wale wagonjwa ambao wameenda labda Maka wakaumwa, kuna ambulance zinawachukua kutoka hospitali zinawapeleka Arafa, at least wawepo siku ile. Sasa ukikosa ile ndo basi inabidi uje mwakani huhiji tena, huhesabii kama umehiji. Kwa hiyo mtu atajikongoja, utakuta umma siku ya Arafa. Kwa hiyo utakaokuwa nao pamoja, kama ni wabishi, kama ni mashindani, ni walalamikaji, kama ni watu wajeuri, kama ni watu wasengenyaji, basi utayakuta makubwa. Utakaa nao watu wema, utakaa na watu wabaya, inahitaji mtu kupata malezi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunajifunza mengi katika ibada hizi za hija.